Mungu yuko pale pale na neno lake liko vile vile. Biblia inasema alivyokuwa jana Mungu ndivyo alivyo leo, na alivyo leo ndivyo atakavyokuwa kesho na milele inayokuja. Mungu hawezi kubadilika. Na ndio maana Yesu alifika mahali akasema vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu halitatanguka hata nukta au yodi. Maana yake ni nini? Alichokisema Mungu kimebaki pale. Na ukisoma neno la Mungu, Biblia inasema Mungu analiangalia neno apate kulitimiza. Kwa hiyo Mungu anaposema usizini, maana yake anamaanisha mwanamke usizini na mwanaume usizini. Mungu aliyesema mwanamke usizini ndiye anayekuambia mwanaume usizini. Lakini sasa tumefika mahali ambapo kumekuwa na maneno mengi sana ya kuonyesha kana kwamba mwanamke akizini sio tatizo, amini mwanaume akizini sio tatizo. Yaani tumefika mahali ambapo mwanaume akizini sio tatizo sana, lakini mwanamke akizini basi sasa ni habari ya mjini. Lakini kumbuka Mungu ni yule yule na neno lake liko pale pale. Aliyemwambia mwanamke usizini ndiye anakutaka mwanaume usizini. Na ndio maana hata siku ya ndoa huwa kuna viapo tunakula. Moja ya viapo ambavyo tunakula ni kuepukana na wengine wote na kubaki na huyo wa kwako. Sijui kama nakumbuka hilo. Lakini tumefika mahali watu wanasema, oh, sisi wanaume hatutosheki, hatuwezi kuridhika na mwanamke mmoja. Na wanawake nao bahati mbaya sana unakuta saa nyingine wanawake nao wanasupport huo msemo. Wanasema unajua wenzetu wanaume hawa hawatosheki. Hivi nani alikudanganya kwamba mwanaume hatosheki? Anatakiwa atosheke kwa mujibu wa neno la Mungu, atosheke na mkewe. Anatakiwa aridhike na mkewe. Hii inaweza kuwa ni janja janja ya shetani na ni mbinu za shetani za kupeleka wanaume wengi jehanamu. Anapotaka kuwaonyesha wanaume kwamba wao wakizini ni jambo tu la kawaida, maana yake ni mpango wa shetani wa kuwapeleka wanaume motoni. Mwanaume unayenitazama popote na utakapofikiwa na huu ujumbe, my dear, usifike mahali ukachukulia kuzini ni kitu cha kawaida. Hapana, mwanaume epuka zinaa. Kama ambavyo mwanamke anatakiwa aepuke zinaa kwenye ndoa yake, vivyo hivyo na wanaume epukeni zinaa kwenye ndoa zenu. Unafikiri basi kuna kipi cha ajabu? Yaani unajua watu wanahangaika tu. Wahenga wakasema utahangaika sana kutafuta ama kuhamahama mabucha, lakini nyama stili itabaki kuwa ni ile ile tu. Hakuna jipya. Suleiman alihangaika, mwisho wa siku anamaliza tu kwa kusema mambo yote ni ubatili mtupu, wala hakuna jipya. Wanaume msifike mahali mkahalalishiwa au mkaongeleshwa kwamba wanaume hawaridhiki. Na mimi nashawishika kuamini kwamba si mwanaume tu asiyeridhika na mke mmoja. Inawezekana hata sisi wanawake haturidhiki na mume mmoja, lakini kwa sababu tunajua neno limetuzuia kuzini, mimi nafikiri ndio sababu tunatulia. Hivi kuna mtu asiyependa kitu kipya? Nafikiri hata wanawake pengine wangependa kuwa na mwanaume zaidi ya mmoja. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine mume uliye naye ndani saa nyingine anakukwaza sana, saa nyingine anakuboa sana, saa nyingine anakutendea sana mambo ya hiana. Kwa wakati mwingine naye mwanamke angetamani apate mwanaume mwingine atakayempa mapenzi moto moto kama yale uliyokuwa unampa wakati mko kwenye uchumba ambao siku hizi amehamisi. Lakini anapokumbuka neno la Bwana limemwambia usizini na anatakiwa awe mwaminifu kwenye ndoa yake, anakaa anatulia. Vivyo hivyo na wewe mwanaume unapaswa utulie kwenye ndoa yako. Achana na hizi janja janja za shetani za kuwaonyesha wanaume hawaridhiki. Kwa nini usiridhike? Biblia inasema walakini utaua na kuridhika ni faida kubwa. Ridhika na mke wako. Ulizunguka sana lakini mwisho wa siku ukafika mahali ukasema huyu ndiye nataka kuwa naye. Ridhika na mke wako, baki na mke wako. Zinaa ni adui mkubwa wa ndoa. Ndoa yote ikishavamiwa na huyu mdudu anayeitwa zinaa, zinaa inaharibu vitu vingi hata kwenye ulimwengu wa roho wa baraka kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo mwanaume jilinde kama ambavyo mwanamke anajilinda. Wanaume msijihalalishie kuzini. Hakuna mahali ambapo mwanaume unatakiwa kuzini na wewe unatakiwa ukimbie zinaa. Acha uzinzi, baki na mke wako na Mungu ataibariki ndoa yako.